Jina yangu ni Askofu Zakayo Enoch Bugota, mwangalizi wa makanisa ya African Church Tanzania, Diocese ya Shinyanga, kwa maana ya kusimamia mkoa wa Shinyanga, lakini Simiyu na wilaya za Geita zilizoko kule Mbogwe na Bukombe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi kubwa ambayo kanisa linafanya, lakini pia tunashukuru pia kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufungua fursa nyingi za kanisa kuhusika katika shughuli mbalimbali za kijamii. African Church Tanzania Diocese ya Shinyanga tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata chuo chetu cha ufundi ambacho kinajulikana kama AICT Ngokolo Vocational Training Center kilichoko hapa Shinyanga mjini. Wito naoutoa ni kwa ajili ya Watanzania, hasa nyakati hizi ambazo tuna vijana wengi wamemaliza kidato cha nne, wamemaliza darasa la saba, wamemaliza darasa la kidato cha sita na wengineo kuja kujifunza katika chuo chetu hiki cha Ngokolo Vocational Training Center. Ni chuo kizuri ambacho kimepewa usajili hivi karibuni na NACTVET na tunatoa vyeti, na kwa hiyo tunakaribisha wanaume, tunakaribisha pia wanawake kujifunza kwa ajili ya fani zilizopo. Chache kwa zile zilizopo ni pamoja na tehama, lakini pia cherehani, ufundi cherehani. Tunatoa pia kozi kwa ajili ya fani za uchomeleaji na swala la mapishi na vitu vingine kama hivyo vingi vipo kwa ajili ya kufunza Watanzania katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba nyinyi Watanzania popote ulipo waweza kutembelea mawasiliano yetu yatakayokuwa yametolewa na wataalamu wetu, na naomba tukukaribishe ujiunge na chuo hiki. Tukiri wazi ya kwamba ni chuo ambacho kinatoa mafunzo kwa gharama nafuu. Ukijiunga pia na kufuzu, tunaamini wale waliokwisha kufuzu wana ushahidi, wanapata mafunzo ambayo yanawafanya waweze pia kuingia katika soko la kujiajiri. Kitu cha muhimu ambacho neno la Mungu linasisitiza katika maisha ya mtu ni kuishika sana elimu, na Biblia inakazia kwamba maana huo ndio uzima wako. Kwa lugha nyingine, mtu anapojipatia stadi za maisha kama ufundi, anapata stadi za ufundi, maana yake anajitengenezea maisha ya baadaye. Mungu anatambua sana swala la elimu, na ndio maana anakazia tumshike sana elimu. Mimi nitoe wito kwa wazazi hasa, wakati ambapo tunafikiri kugharamia elimu itakuwa ni kupoteza na muda. Mimi nikutie moyo mzazi, kugharamia elimu ni sehemu ya kumpa mtu uzima wake, maisha ya sasa na yale yajayo, na Mungu anatambua hilo. Na siku zote Mungu amekazia mbali tu ya hiyo elimu ya neno la Mungu, lakini pia tukamate na elimu zingine za maisha zinazoweza kutusaidia. Tugharamie elimu kwa sababu elimu ina manufaa makubwa kwa maisha ya mtu kwa sasa na maisha yajayo, kwa ajili ya yeye pamoja na kizazi chake, anaweza kurithisha ujuzi ukawafaa na watu wengine. Nakushukuru sana unayetutazama na yule ambaye tunakukaribisha ushiriki nasi, kwa sababu elimu ni sehemu ya mpango wa Mungu kwa wanadamu.
Naitwa Francis Melema, ni mkuu wa chuo cha ufundi ya AICT Ngokolo, chuo kilichosajiliwa na NACTVET kwa usajili wa namba 949. Chuo kinapatikana Shinyanga mjini, eneo la Fanta Video. Chuo chetu kinatoa fani sita katika masomo ya tehama, ushonaji, upishi, useremala, uchomeleaji na ufundi bomba. Tunazo karakana nzuri zenye vifaa vya kisasa na vifaa vya kutosha kabisa kwa kila mwanafunzi atakayejiunga na chuo chetu. Wakati wa mafunzo kwa vitendo, kila mwanafunzi huwa anatumia kifaa chake. Hivyo tunao utajiri wa namna hiyo. Lakini ada zetu ni nafuu, lakini tena zinalipwa kwa awamu tatu. Hivyo niwakaribishe Watanzania wote kujiunga na chuo chetu kwa sababu ya unafuu wa ada. Lakini tunazo hosteli kwa wanafunzi wote. Mwanafunzi yote atakayejiunga na sisi Atapewa hosteli bure bila malipo yoyote yale. Lakini vile vile mazingira yetu ya kujifunza yako vizuri. Tunavyo vyumba vizuri vya kujifunzia, viwanja vya michezo na kila aina yote ya mambo ya kijamii ambayo mwanafunzi anatakiwa kuwa nayo yanapatikana kwetu. Hivyo niwakaribishe, kwa sababu usajili wa wanafunzi unaendelea mpaka sasa. Nipende kuwakaribisha Watanzania wote tupate kujisajili na chuo chetu kwa ajili ya mafunzo ya ufundi stadi na ujuzi ambao utakaompatia mwanafunzi ajira hapo baadaye. Karibuni sana Watanzania. Ukitaka kutupata wewe uliyeko mbali, piga simu namba 0765 29 64 64, unaweza kutupata kwa mawasiliano. Karibuni sana Watanzania.
Naitwa Samuel Henry Rwagaka, ni mwenyekiti wa bodi ya chuo cha ufundi hapa AIC Ngokolo mjini Shinyanga. Nipende kuchukua nafasi hii kuwaalika Watanzania wa rika zote kujiunga na chuo hiki. Mazingira ya chuo ni mazuri, lakini bado ada zetu ni nafuu. Bado mwanafunzi atakayepata nafasi ya kujiunga na chuo hiki atakuwa amepata nafasi ya kujihakikishia. Kwanza, moja, anasoma masomo ya darasani, lakini bado anasoma masomo ya vitendo, nikimaanisha kwamba tuna vitendea kazi vingi na vya kisasa. Mashine tulizonazo za ufundi ni nzuri na ni za kisasa. Kwa hiyo huhitaji kwenda kuja kusoma hapa na kwenda kufanya practical mahali pengine. Utasoma masomo yote theory na practical utafanya hapa hapa. Tuna mabweni kwa ajili ya wanafunzi, lakini bado tuna walimu wa kutosha. Hivyo karibuni na mtafurahia masomo, lakini bado mazingira ya shule ni mazuri sana. Karibuni sana Watanzania.
Ninaitwa Rehema Venance Bulilo, ni msajili wa chuo cha AICT Ngokolo Vocational Training Center, lakini pia ninajihusisha na mambo ya kompyuta, ninafundisha na kwenye upishi pia vitu vichache baadhi ninaweza kumfundisha mwanachuo akaelewa na kuweza kujisimamia mwenyewe katika ujasiriamali mdogo mdogo. Ninapenda kuwakaribisha wazazi ama kuwaalika muweze kuwaleta vijana wenu katika chuo chetu cha AICT Ngokolo Vocational Training Center kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Tuna ushonaji mahali hapa, tuna kompyuta, tuna upishi, tuna ufundi bomba, lakini pia kuna useremala pamoja na uchomeleaji. Hivi vitu ni vitu ambavyo vinatusaidia katika maisha yetu. Badala ya kuajiriwa serikalini, unaweza kujiajiri mwenyewe na kufanya mambo yako na kujipatia pesa ambayo inaweza kuwasaidia vijana kujikimu katika maisha yao ya baadaye kuliko kubaki wanalandalanda mtaani na kuomba pesa na lakini pia na udokozi. Lakini chuo hiki ni chuo kizuri sana. Kuna watu ambao tayari wamekwisha kupita na tayari wamekwisha kupata kazi. Tunapomaliza kuna watu wanatupigia simu kwamba una vijana hapo ambao wamemaliza kozi fulani, na sisi tunakuwa tayari kuwatafuta na wamepata kazi. Kuna wengine wamepata Geita, kuna mwingine amepata bandarini kwa kozi ya kompyuta, Geita pia kwa kozi ya kompyuta. Lakini kuna wengine ambao walijifunza uchomeleaji na wao tayari wamekwisha kupata kazi. Kwa hiyo ninawaalika wazazi na vijana wetu waweze kujiunga katika chuo chetu cha AICT Ngokolo.
Kwa jina naitwa Sospeter Hezron Kugasa, mratibu wa mafunzo chuo cha ufundi AICT Ngokolo Training Center kilichopo mkoa wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga, kata ya Ndembezi. Hivyo tunawakaribisha wananchi wote katika manispaa na Tanzania kwa ujumla kukaribia katika chuo chetu cha ufundi ambacho kipo hapa Ngokolo. Chuo kipo chini ya kanisa la AICT na kinaendeshwa kwa imani ya Kikristo na kumjua Mungu zaidi pamoja na kuwajengea uwezo vijana katika stadi za ufundi. Hivyo basi chuo chetu kinatoa mafunzo kama ifuatavyo: kozi Za muda mrefu na kozi za muda mfupi katika fani za ufundi ufuatao: fundi bomba, ushonaji, upishi, useremala, uwashi na swala zima la tehama kwa ujumla. Kama ulimwengu unavyokwenda, vijana lazima wajifunze kulingana na mfumo mzima sasa hivi wa kimaisha unaoendelea katika swala zima la kufahamu teknolojia sahihi na tehama kwa ujumla. Tunao walimu mahiri, walimu wa kutosha, na hivyo basi tunawakaribisha wazazi wote na jamii yote kwa ujumla kutumia chuo na kupata mafunzo katika chuo chetu cha ufundi Ngokolo. Zaidi ya yote ni kwamba wanafunzi wanajifunza kwa 60% zoezi zima la mafunzo ya vitendo zaidi kuliko nadharia. Hii inamwezesha kijana anapohitimu kuwa fundi mahiri na kuwa mbunifu katika fani anayoitumikia. Na hapa anajijengea uwezo wa kuwa na ajira binafsi zaidi kuliko kufikiri kuajiriwa, lakini wakati huo huo anaweza kuajiriwa mahali popote. Chuo kinatoa mafunzo haya kwa ngazi ya cheti ambayo inatambulika kitaifa, na pia kwamba chuo kimesajiliwa na NACTVET. Kwa hiyo wanapata mitihani ambayo inafanyika ya kiufundi ya kitaifa kwa ujumla na inatambulika katika ngazi ya level 1 na level 2. Hivyo wito wangu kwa wazazi pamoja na jamii kwa ujumla ni kuwakaribisha vijana wote wanaolio na mahitaji maalum pamoja na kuhitaji kujiendeleza katika swala la ufundi ili waweze kujipatia ajira na kuondokana na swala la umaskini. Tunao walimu mahiri katika kila fani. Tuna malengo yetu katika kujifunza kwa 60% ni swala zima la utayari wa vitendo na theory na nadharia kwa ujumla. Hivyo jamii tunaiomba na kuiasa kwamba epukane na kuweka mazingira ambayo yasiyokuwa na ajira kwa vijana, lakini wakati huo huo tunaikaribisha iweze kutumia chuo kuanzia akina mama, vijana na makundi maalum ambayo yanaweza kupata ufundi stadi mahali pote. Kinafundisha mafundi rangi mbalimbali wanaopaka vitu mbalimbali. Kwa mfano, tunapofanya kazi zote tulizoziangalia hatupigi rangi kama zamani tulivyokuwa tunapiga, basi tunatumia mashine yetu compressor hii, tunapaka rangi madawati, furniture mbalimbali, tunapaka kwa kutumia compressor badala ya kutumia brush na mambo mengine, tuna spray kwa hiyo. Hapa tuna welding. Welding pia ni sehemu yetu ya mafunzo kama nilivyosema, uchomeleaji katika fani nilizozitaja. Uchomeleaji pia nao tunaunda madawati, tunaunda furniture mbalimbali kulingana na utaratibu wa sasa hivi, kuepuka na kumaliza miti, lakini tunatumia vyuma kwa ajili ya kutengeneza furniture mbalimbali. Hapa tulipo ni karakana ya useremala. Tunazo mashine mbalimbali za kitaalamu ambazo zipo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Mashine tulionayo hapa ni kwa ajili ya kutoborea matundu wakati wa utengenezaji wa furniture, matundu mbalimbali tunayohitaji kulingana na kazi tulionayo. Na zote hizi zinafanya kazi. Na mashine ni hii ya kutengeneza marembo mbalimbali kama unavyoona, ubao unaweza ukatengenezwa kwa urembo unaokubalika, na jinsi tunavyoiona michongo mbalimbali tunaweza tukaona hapa ni mashine inayofanya. Hii iliyopo hapa ni kwa ajili ya upasuaji wa mbao, kuweka saizi mbalimbali kulingana tunavyotaka. Hii inaweza kuchana mbao za aina mbalimbali kulingana na saizi unayoitaka. Na hii hapa ya pili, zote zinafanya kazi moja kwa ajili ya kulanda mbao na kutengeneza kuwa laini, Kutokana na mabaka yaliyoko pale na kufanya kazi mbalimbali, na vifaa vingine kwa ajili ya kuwekea malengo mbalimbali na kupiga msasa vipo kwa ajili ya kufanyia hizi kazi. Na benchi kama unavyoziona, hizo ni benchi ambazo zinazoweza kufanyia kazi, kushikilizia na krempu kwa ajili ya kutengeneza na kuundia kitu na kubania vitu, pamoja na mashine hii hapo iliyopo pale kwa ajili ya kufungia. Ni krempu ambayo inaitwa vice kwa ajili ya kufungia mbao na kubania kitu chochote kilicho kwa ajili ya kufanya.